Swala sio kukata, swala ni kwamba uteuzi wa wagombea unategemea na sifa zilizowekwa kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo. Sasa wanapojaza fomu za uteuzi na kuzirejesha, tume inazipitia hizo fomu na kuangalia kama je, mgombea huyo amefikia, anazo hizo sifa au la. Tume inapojiridhisha kwamba mgombea huyo ana sifa hizo, hapo inamteua. Lakini ikiona kwamba mgombea X ambaye amejaza fomu za uteuzi hana sifa za kuteuliwa, basi tume haimteui, kwa sababu wanapokuja kuchukua fomu za uteuzi wanakuwa wamependekezwa na vyama vyao. Lakini tume inaangalia sifa kwamba je, huyo aliyechukua fomu anazo sifa zilizowekwa kisheria za kugombea nafasi hiyo. Sasa hapo ndipo mtu ambapo anateuliwa au hateuliwi, lakini sio kwamba inakata. Unajua, kusema kukata ni kama kitu arbitrary, mtu anakatakata tu, isipokuwa tume inaangalia sifa zilizo.
Vigezo hivyo vinaonyeshwa katika fomu hizo ambazo wagombea wamechukua na wanaenda kujaza sasa kutafuta udhamini, ama ni kwa mujibu wa sheria na taratibu za Tume ya Uchaguzi?
Labda niseme kwamba haya yote ambayo yanafanywa na tume ni masuala ya kikatiba na ya kisheria, yametamkwa aidha na katiba yetu au na sheria za uchaguzi zilizopo. Kwa hiyo ni masuala ya kisheria hayo.
Baadhi ya wanasiasa wameonekana kuwa na hofu pengine labda wagombea wao hawatapitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unadhani hofu hizi zinatokana na nini hasa?
Siwezi kujua, hayo ni mawazo yao, siwezi kujua mawazo yao.
Na kwa sababu hofu hiyo imeanza kuonekana kwa wanasiasa, pengine kwa upande wenu Tume ya Taifa mngependa kuambia nini Watanzania kuhusiana na swala hilo?
Tume imetoa ratiba ya uchaguzi ambapo zoezi la utoaji fomu kwa wagombea linaendelea. Kwa wale wagombea wa kiti cha urais ni tarehe 5 hadi 25 ya mwezi huu, na wale wagombea wa ubunge na udiwani ni kuanzia tarehe 12 hadi 25 mwezi huu. Kwa hiyo sisi tusisitize tu kwamba wale wote ambao wanataka kugombea katika nafasi hizo wajitokeze kwenda kuchukua fomu kama wameteuliwa na vyama vyao ndani ya muda huu, sababu tarehe 25 mwezi Agosti saa 10 itakuwa ndio mwisho wa uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo wazingatie hilo.
Na wanasiasa pia ambao wameanza kuonyesha hofu hiyo, mna yapi hasa ya kuambia?
Hili nalo lisema linahusu wanasiasa, kwa sababu hao ndio wagombea wenyewe, kwamba wazingatie ratiba ambayo tume imeitoa.